Mbingu ni ngumu, kufika mbinguni sio kwa staili hiyo. Mimi nasemaga kuimba kutoshi wala kuomba kutoshi. Kuimba kwako na kuimba kutoshi kufika mbinguni. Yaani kuomba hutotosha kufika mbinguni. Yaani nyenyekea sana mbele za Mungu ili ufike mbinguni. Saizi waimbaji wanatudhalilisha, wanaimba utopolo, wanaimba kitu ambavyo yani hawamwakilishi Mungu jinsi inavyotakiwa. Wewe umepata nafasi ya kumwakilisha Mungu katika uimbaji, tafuta namna ya kumwakilisha, kufanya ibada. Fanya ibada kama ibada zingine. Wewe umekuwa kama mchungaji, umekuwa mchungaji, watu wanakutazama wewe. Fanya ibada ya kumwakilisha Mungu, fanya ibada ya kuimba. Yaani mtu akiwa anakusikiliza anajua kabisa ninachokisikiliza kinanitoa sehemu fulani na kunifikisha sehemu fulani. Sasa saizi kamekuwa kama yani ni mchezo kuimba, ni kamchezo fulani, burudani. Hatuwaburudishi watu, bali tunamburudisha Mungu aliye juu. Sasa sisi tunachokifanya saizi ni kuwaburudisha watu, wala sio kumburudisha Mungu. Watu wanawaburudisha watu, wafurahi watu. Hatuimbi kwa ajili ya watu, tunaimba kwa ajili ya Mungu.